Uchebe Yanga umeonekana mapema sana hapa uwanja wa Benjamin Mkapa na ukiwa unawasupport Esperance de Tunis. Kwa matokeo haya ya mnyama kwako unayachukuliaje?
Mimi kwangu ni furaha kwa sababu hakuna kitu ambacho siku zote huwa nafurahi sana. Nikitafuta pesa kwa mazingira magumu nikaitumia sehemu yenye furaha na amani. So mimi nilikuwa najua anakuja leo uwanjani kuisupport Esperance de Tunis, anakuja kushinda. Ila bahati mbaya nasikitika sana kuona Esperance de Tunis anatoa sare na Simba, ambayo Simba sikutegemea kama siku ya leo anaweza katoa sare na Esperance nani? De Tunis. Na tena yule aliyepiga penalty dakika za mwisho amenidhalilisha sana. Mimi nina ndevu na yule jamaa na ndevu. Mwisho wa siku anapaisha penalty mnazi. Sio mpaka sasa hivi itakuwa hata Mbagala hajafika. Umenielewa? Au nimepita Mbagala huko. Of course amenidhalilisha. Mimi nilichokuwa nakitegemea siku ya leo, na niliweka kwenye nani yangu scoreboard yangu, niliweka na watu nishawaambia Simba leo anaenda kufa goli ngapi? Leo Simba anaenda kufa goli ngapi? Ila cha ajabu sijui mzimu wa wapi umetokea, umegeuza kipindi cha kwanza Simba na score goli mbili. Nikaanza kujiuliza ni Simba huyu au AI? Umenielewa? Kipindi cha pili Simba ndo amerudi, ndo yule wa juzi, jana na leo. Wote ndio kipindi cha pili, ndo yule Simba ambaye wote tunamjua siku zote.
Kwa hiyo kipindi cha kwanza sio yeye.
Kipindi cha kwanza ile alikuwa sio Simba yule tunayemjua. Ile mimi nawaambia ni kipindi cha kwanza ilikuwa AI ile. Ile ilikuwa AI. Watu tusije tukaingia kwenye mkenge kusema Simba mliona kipindi cha kwanza anafunga goli mbili alivyo bora. Ile sio Simba, ile ni AI ilikuwa inatudanganya. Simba yenyewe ni ile ya kipindi cha pili. Umenielewa? Simba ya kipindi cha pili ndio ile ya juzi, ya jana na leo. Ule ndio uhalisia. Watu tumeenjoy kumuona Simba akiwa kwenye ubora wake. Umenielewa? Simba yule mvaa shanga ndio yule. Umenielewa? Ukisikia anamelemeta, anavutia, analeta utamu ndio yule. Na kitu ambacho ndio maana nasema sijajua kipindi cha kwanza Esperance de Tunis hakusikiliza maelekezo au walileta kiburi. Kwa sababu tuliwaambia mbinu zote kwamba hawa jamaa mnavyoingia nani kwenye mchezo msipite geti kuu. Wao kipindi cha kwanza naona wamepita hapo. Wamekalia bomba ngapi? Kipindi cha pili wakakumbuka maelekezo, wakapita namna nyingine, walivyorudi Simba amepumua.
Kwa ile nyimbo ya sifuri ni nini hatuisikii tena? Pointi moja.
Tuwapongeze kwa sababu Simba walivyokuwa na sifuri walikuwa wako robo finali. Leo wamepata pointi moja, it means wako nusu finali. Ndio target ya Simba au mnabisha jamani?
Unawabeza.
Sio nawabeza. Simba walivyokuwa na sifuri walisema wako robo, wao wanaenda robo. Umenielewa? Wamepata pointi moja, make wako nusu finali. Kwa tuwapongeze kwa kiwango bora, performance nzuri ambayo imeweza kuwavusha nusu robo finali kwenda nusu finali. Nitakuwa ni mtu wa mwisho kuikatia tamaa eti Simba hajavuka kwenda robo finali. Simba ipi mnayozungumza? Simba ipi ambaye anacheza kwa Mkapa mtu atoke? Simba ndo asiende robo finali? Simba asifike nusu finali? Yaani Simba atoke kucheza finali ya kafu hafu aje kuishia makundi? Sio Simba hiyo. Ndawabishia.
Kwa nafasi ya Young Africans unaionaje kwenye upande wa kundi lake?
Yanga sio ya kusema nafasi gani unaiona. Hapa mimi sasa hivi nayemsubiri ni nani? AS FAR Rabat kwenda kumfuata kwake tarehe 7 nimpasue.
Akiwa na pointi sawa na wewe.
Yes. Ana pointi 5 na pointi 5. Umenielewa? Pale kwenye goal difference yeye hana, mimi na negative 1. Kinachofuata mimi niende kwake nikamuonyeshe ubabe. Nikampiga goli ngapi? 3. Mimi na yeye head to head tuwe na goal different ngapi? 4. Umenielewa? Hapa si nimpasua moja. Nikimfuata kwake nikimpiga 3 zinakuwa 4 na kazia pale. Ili mimi sasa nikiwa nina pointi 8 na kwa natafuta pointi ngapi? 3 za JS Kabylie malizane naye Benjamin wapi Guantanamo Bay. Aliyepona Guantanamo Bay nawaambieni tena. Aliyepona Guantanamo Bay ni National Rally peke yake. Hao wengine wote watatueleza. Wengine wote watatueleza Guantanamo Bay ina maana gani? Na hili gereza lililetwa kwa makusudi gani? So ndo maana nampeleka Guantanamo Bay, ni make sure that tunamalizana naye mapema. Na mimi naenda robo finali. Nikifika robo finali naangalia nani napangiwa naye. Nitakayepangiwa naye, uliona National Rally jana? Watu wa Simba ni wachafu. Kwa Nini ni wachafu hivyo kama wachezaji wao?
Tuendelee upande wa Young Africans.
Uchafu gani?
Yaani ni wachafu.
Uchafu gani unazungumzia?
Wewe uoni? Umenielewa? Oya. Mimi nimeshakwambia Young Africans naenda kucheza robo finali. Na robo finali National Rally jana amekiri wazi. Hawa mkuona jamani, waandishi simlipost kwamba tunataka tulia wewe, wacha ikuue wewe.
Unatumia nguvu nyingi, acha ituue.
Wacha ikuue huko, tulia.
Tumie nguvu nyingi.
Tulia.
Simba inajulikana ina kiwango gani.
Julikana wapi sasa? Ah, iko wapi?
Wewe unatumia nguvu nyingi kuijua Simba.
Iko wapi?
Kwa nini unahangaika?
Jamani, ngoja kwanza. Jamani, hebu sikilizeni.
Kwa nini unahangaika?
Jamani, ngoja waandishi.
Ngoja kwanza, kwa nini unahangaika?
Huyu ngoja kwanza, ngoja tulia.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja basi kwanza.
Ngoja tusome. Mimi naomba nisome. Tulia. Simba, tulia nisome, tulia.
Ngoja kwanza, soma huku.
Naanzia hapa. Simba nguvu mbili, Mo acha utuue. Mmeisikia hiyo? Simba nguvu mbili, Mo acha utuue.
Umeridhika?
Umesikia? Wewe bro, ngoja kwanza.
Sikiliza sasa nikwambie mimi sasa.
Wewe sasa hivi nakushauri ukitoka hapa nenda nyumbani, pitiliza bafuni, piga maji, muombe shemeji akuchemshie maji ya moto, akukande, ukapumzike. Ukiamka muombe chakula, ngoja.
Umemaliza? Umemaliza niongee na mimi sasa.
Sasa sina kushauri. Shida yenu ndo hamtaki kushauriwa, mnafanya vitu vya ovyo.
Ongea sasa nakusikiliza.
Umenielewa? Ndio maana mnashindwa hata kumshauri Mangungu.
Sawa, ongea nakusikiliza.
Umenielewa? Mimi nimekushauri sasa hivi usitembee hivi kwanza. Nakupa nani? Mashuka. Naomba lile shuka lako la Yanga. Limbaki Dodoma. Wa Dodoma amelipenda. Nitaka nimwazime huyu. Hawezi kutembea hivi barabarani.
Sawa Uchebe, mzee wa kujichora. Ni matokeo mabovu kwa upande wa Simba, ndio maana huu mchezo mlikuwa mnauangalia zaidi mvune alama tatu, lakini imekuwa sio vyema kwenu.
Hapo unatabasamu. Wakati ngoja, unatabasamu.
Kwa upande wako mzee wa mashuka, huenda mlikuwa wapi?
Bwana, nikwambie kitu kimoja kwamba kipindi cha kwanza tumeweza kupata goli mbili, lakini kipindi cha pili game limekataa. Umeelewa? Yote kwa yote bwana, kama nilivyoandika, Simba mpaka sasa hivi hatujui tunaelekea wapi. Lakini tufocus yetu tupeleke kwenye NBC.
Usitabasamu.
Klabu bingwa tumeangukia pua. Simenielewa? Hilo liko wazi, haina haja kupepesa macho. Mimi nawaonea sana viongozi huruma kwa mashabiki, pale nimeona Mangungu anataka kupigwa za uso pale. Kama sio maaskari leo hii tungezungumza vitu vingine. Mimi nawaonea sana nini huruma viongozi. Simenielewa? Mpira ni mchezo wa matokeo na mpira ni mchezo wa ajabu sana. Hakuna kitu kinaumiza kama mpira. Na furaha ya mshabiki, malipo ya mshabiki ni kuona timu yake inafanya vizuri. Lakini Simba imekuwa mbaya. Simba imekuwa ubaya kwa sababu gani? Tokea tunaanza mchezo wa nini makundi mpaka leo slowly hali.
No.
Kwa hiyo yote kwa yote bwana, tumshukuru Mungu bwana, tumemaliza salama.
Jamani. Waandishi.
Mwisho wa siku safari ya robo finali tumeishia leo. Haina haja ya kupepesa macho, leo ndio mwisho wa robo finali.
Wakivamia
Matokeo ya kwamba tutaenda hatua inayofuatia robo finali ilikuwa leo tupate pointi 3, tushinde mechi zote, lakini leo tumepata sare. Maana yake hata tukishinda mbili zilizobakia tutakuwa na pointi 7. Kitu ambacho hakiwezekani si kufuzu kwa sababu anayeongoza na pointi 8. Esperance de Tunisia ana michezo miwili. Wanategemea yeye atashindwa kupata pointi 2. Umeelewa? Kwa hiyo yote kwa yote bwana, focus yetu tupeleke kwenye NBC, CRDB. Tunaweza tuka labda huko chochote, tunaweza tukapata chochote kitu huko. Umeelewa? Umeelewa? Mimi nikwambie kitu kimoja kwamba mpira hauhitaji siasa. Viongozi wetu walikuwa wanaangalia sana matumbo yao kuliko uhalisia. Umeelewa? Viongozi walikuwa wanaangalia uhalisia yao kuliko matumbo yao kuliko uhalisia.
ng'ata kwanza, ng'ata upate nguvu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Upate nguvu. Upate nguvu.
Bwana, mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga African Modern Taarab.
Upate nguvu.
Ngoja niwaambie tu kwamba hawa wana pointi 5, lakini unasikia?
Upate nguvu. Upate nguvu.
Hawa wana pointi 5.
Upate nguvu.
Hawa
Wewe acha ujinga wewe.
Kula baba, utakufa na stress baba. Kula.
Bila wewe hutaki stress.
Kula. Kula. Utakufa na stress.
Uchebe inatosha, Uchebe inatosha.
no.
Inatosha, amekula.
Ah, ale kwanza. Hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Hajamalizia ya mwisho hii hapa.
Haya endelea.
Aya, asija kafa na stress na. Tatua timu yenu hapo.
Mzee wa kujichora, pole sana.
Asante.
Umekutana na machungu ya ndani ya kiwanja, lakini mpaka nje ya kiwanja napo kuna tabu.
Bwana, niwaambie kitu kimoja. Sasa hivi focus yetu ni kucheza mechi za Yanga, huku tumechemka. Tunahakikisha Yanga afuzu ili wote tubaki. Ndio hicho tu. Hakuna kitu kingine.
Lakini kwa nini unahisi lawama zinaenda kwa viongozi? Kwani dakika 90 viongozi wamehusika?
Ndio maana kwa kwambia kila mshabiki ana akili yake, si umeelewa? Kila mshabiki ana akili yake. Mimi binafsi siwezi kulaumu kiongozi kwa sababu mpira timu imecheza vizuri. Tumeshinda nini? Kipindi cha pili baada ya kutoka Kagoma na Nangu, timu imeshinda ku maintain, umeelewa? Viungo walipotea. Kwa hiyo mimi sina haja ya kulaumu viongozi wala nini.
Ndio hivyo, mwaka haukuwa wa kwetu. Mwaka haukuwa wa kwetu shehe, kila kitu kimekataa.
Mwaka uko wa kwenu.
Yaani kila kitu kimekataa. Lakini mimi nakuhakikishia kwamba msimu huu hakuna timu inaenda robo finali Tanzania.